Karibu ndugu yangu, leo nitakuacha na hekima hii ya ajabu kabisa ambayo haijawahi kutokea na pengine itakuwa ni siri kubwa ambayo umeweka katika maisha yako. Ni swala zima la kuishi kwa sababu ya wengine. So kuishi kwa sababu ya wengine ni kanuni ya asili. Kanuni ya asili kama unavyoona miti hii. Miti hii haipo kwa ajili ya kujipatia matunda yake yenyewe ama kwa ajili ya kujipatia kivuli chake yenyewe, ila badala yake ni kwa ajili ya viumbe wengine. Ndivyo ilivyo hata katika mito, ndivyo ilivyo hata katika jua. Jua kwa lenyewe halijiangazii mwanga wake wenyewe. Kadhalika nyota hazijipatii mwanga wake wenyewe, miti haijipatii matunda yake wenyewe, hata mito pia hainywi maji yake wenyewe, ila kuishi kwa sababu ya wengine ni kanuni ya asili. Hivyo ni furaha zaidi ukifurahi kwa sababu wengine, ila ni vizuri zaidi tukifurahi kwa sababu wengine wakifurahi kwa sababu yetu. Kwa hivyo kufurahi sio jambo baya, ama kupata amani sio jambo baya, ila kuishi kwa sababu ya furaha ya wengine ni kanuni ya asili. Kwa nini usiwe sababu ya wewe wengine kufurahi kwa sababu yako? Hebu ichukue hii kama sababu ya wengine kuwa sehemu ya furaha maisha yako.